Kwenye mchezo wa mpira wa miguu, shabiki anatambulika kama mchezaji wa 12 kiwanjani. Dakika hiyo ya 12 ndio dakika ambayo sisi uongozi wa Young Africans tumeichagua kuwa dakika ya kuwaheshimisha mashabiki wetu ambao walisafiri kwenda Kigali, Rwanda. Kwa hiyo kwenye ile dakika na hiyo surprise zitakazokuja, watu watapata maua yao. Tungeweza kufanya dakika ya kwanza kama ulivyosema dakika 10, lakini kwenye football ukimwambia mtu shabiki ni mchezaji wa mangapi atakwambia wa 12. Kwa hiyo specific tumechukua dakika hiyo kwa ajili ya hiyo shughuli. Klabu inayoitwa Yanga ni kubwa sana. Hii ni klabu ambayo haifanyi mambo yake kwa kurupuka. Bahati mbaya tukitangazaga vitu watu wanavichukua na kuanza kuvidoubt. Itawezekana kweli? Lakini hatukurupuki ndugu yangu. Tayari imeshafanyika mawasiliano na bodi ya ligi, tumewaeleza idea yetu na bodi ya ligi yenyewe, bodi ya ligi. Unajua hivi vitu haviendi mbalimbali ndugu zangu waandishi wa habari. Bodi ya ligi ni bodi inayolea vilabu vyetu. Vilabu hivi mafanikio utakayoyapata huwezi kuyatenganisha na bodi ya ligi yetu. Ukisikia ligi yetu imekuwa bora nafasi ya 5 barani Afrika, sio kwa sababu ya kuposti, umeelewa she? Ni kwa sababu ya performance ya hizo timu zilizo chini ya bodi ya ligi. Kwa hiyo hakuna namna unatenganisha mafanikio ya club kwenye ngazi ya kimataifa na bodi ya ligi. Yaani haya maua ya vilabu haya bodi ya ligi yenyewe ndio inayapenda. Yaani sasa hivi Afrika kwa mfano, kuna mtandao huko South Africa uliripoti taarifa ya Yanga kujaza uwanja wa ugenini. Taarifa hii inasema klabu hii kutoka Tanzania, Tanzania ambako mpira unasimamiwa na TFF na bodi ya ligi. Maana yake indirect pia bodi ya ligi pale ipata maua yake, kwamba ni bodi ambayo inaendesha mpira wake kwenye namna ambayo una mwamko mkubwa na Watanzania kiasi wanaupenda. Ziko bodi nyingine huko, federation nyingine zinasimamia ligi na mashabiki hawaelewani na hizo federation. Lakini hapa kitendo cha mashabiki kuwa wanakwenda wengi viwanjani, wanasafiri wengi, maana yake kuna mfumo mzuri wa kiuendeshaji wa bodi ambao unawavutia Watanzania kuweza kufuatilia hizi timu. Kwa hiyo tumeshafanya mawasiliano na dakika ya 12 surprise itakuwepo ndugu yangu. Sio na wasiwasi. Kama tukiamua tule pale jukwani mchezo tutaingiliaje? Tukaamua dakika ya 12 tunagawa ubwabwa, mechi itasimama. Mimi naamini miaka na miaka na miaka tumekuwa sisi ambao ni maafisa habari tumekuwa tunajipakulia sana minyama kiasi cha kwamba tunaacha kutoa shukrani kwa wanachama na mashabiki ambao wao ndio wenye hiyo timu. Yaani sisi hatubuni vitu 3000 kama wanachama hawana mapenzi na hiyo timu yao, vitu haviwezi kufanikiwa. Kwa kama kuna watu wanastahili sifa kwa yote yanayotokea ni wanachama na mashabiki wa Yanga, namna ambavyo wanaitikia mambo ambayo klabu yao inayandaa. Yaani leo hii tumeandaa ratiba ya kusafirisha watu, watu wasingeenda pasingekuwa na mafanikio. Umeelewa bwana? Klabu yetu imeshika namba 1 kufuatiliwa zaidi mwezi August kwenye mitandao ya Instagram. Hatungeweka content za ajabu kiasi gani kama wanachama wafuatilii pasingekuwa na mafanikio. YouTube tumekuwa na views milioni 7 August. Milioni 7 ni rekodi. Lakini hao watu ambao wanafuatilia, mwisho wa siku lazima tuwape credit yao. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya wenzangu kwenye idara ya habari, tunafanya kazi kubwa kwa ajili ya kuwapa kile wanachostahili wanachama wetu. Na kama kuna engagement nzuri ambayo inatakiwa iwepo na sisi uongozi tukajivunia, ni wanachama sasa kuongeza idadi yao ya kulipia kadi zao za wanachama, kujisajili na kurenew, ili sasa klabu yao pato liongezeke, tuendelee kufanya vizuri. Kwa wakati sisi tunaandaa hizi content, tunatoa idea mbalimbali, wanachama tunawapongeza, na sisi viongozi ili tujivunie sasa mwisho wa siku tunataka tuone idadi ile ikiongezeka. Juzi nilizungumza hapa kwenye press, nimeona mwitikio umeanza kuwa mkubwa, na leo nawakumbusha wanachama pale Kigali mlimuona Profesa Pacome, mlimuona alivyokuwa anafundisha akiwa na mpira mguuni. Mlimuona Stephane Aziz Ki, mlimuona Maxi Mpia Nzengeli, mlimuona Khalidi Aucho daktari, mliwaona kina Jobu, kina Yao na wengine. Wale wachezaji wale wanaoyafanya yote ni kwa ajili ya kuhakikisha klabu yetu inafanya vizuri.
Lakini wale sio mashabiki. Aziz Ki sio shabiki wa Yanga. Pacome sio shabiki wa Yanga. Amekuja Yanga kufanya kazi. Ili akae muda mrefu Yanga na kazi yake ifanywe kwa ufasaha. Sisi wenye timu yetu, sisi mashabiki na wanachama, sisi wenye timu yetu, sisi jukumu letu ni kuhakikisha financially club yetu inakuwa stable. Na sisi pati yetu ni kulipia kadi zetu. Kilipa 24,000 yako ambayo ni shilingi 2000 kwa mwezi. Yaani hiyo ni shilingi 2000 kwa mwezi. Kwa mwaka ndio 20,000. Ukilipia 24,000 yako kwa mwaka, maana yake wewe ukiwa nyumbani unaangalia kwenye TV unasema yes, chama langu linamwadhibu mtu yule. Linakuwa chama lako halali kwa sababu umeshalilipia. Sio chama lako kwa sababu tu upo upo. Chama lako halali linamwadhibu mtu, unajivunia umelipia.